Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1 na karibu katika mfululizo wa kipindi hiki cha Tunatekeleza, kipindi ambacho hutoa fursa kwa wizara, taasisi na mashirika mbalimbali ya umma kuweza kueleza majukumu walionayo na jinsi wanavyoyatekeleza. Ninayekukaribisha katika kipindi hiki, jina langu ni Joseph Bura, na leo tupo TPDC, shirika la maendeleo ya petroli Tanzania, na tunaye ambaye tunaye katika kipindi hiki cha leo ni kaimu mtendaji mkuu wa TPDC Bwana Kapuulya Musomba ambaye ni kaimu mtendaji mkuu. Leo ndo tutakuwa naye, atatueleza miradi gani walionayo na jinsi wanavyoyatekeleza. Mtendaji mkuu, karibu sana injinia.
Asante sana, nashukuru, asante sana, asante nashukuru.
Naam, pengine kwa mtu ambaye ni mara ya kwanza kabisa kufahamu kuhusu TPDC, majukumu gani mlionayo kabla ya kueleza miradi mnayotekeleza? Karibu sana.
Nashukuru sana. TPDC au Shirika la Maendeleo ya Petroli ni kampuni ya kitaifa na ambayo imeundwa tangu mwaka huu inatimiza miaka 50 tangu ianzishwe mwaka 69, na imekuwa na shughuli mbalimbali. Kikubwa mara kwanza ilikuwa inaangalia kazi gani zinaendelea kuhusiana na utafiti wa mafuta, utafiti wa gesi. Ndio kazi kubwa ambayo ikifanya ikishirikiana na makampuni mbalimbali ya nje kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Imefanya miaka ya 70 wakagundua gesi Songosongo, miaka ya 80 wakagundua gesi Mnazi Bay, na miaka ya 90 wakagundua, wakaja na mpango tena wakagundua gesi huko kwenye kina kirefu cha maji cha bahari. Kwa hiyo kimsingi kazi kubwa niseme ni ambacho wamekuwa wakifanya ni kwa ajili ya utafiti wa mafuta na gesi, lakini mwaka 2015 kumetokea tofauti kidogo kwamba TPDC imefanyika kuwa kampuni ya kufanya biashara na kuleta hela serikalini. Mwaka 2015 ndo kazi kubwa ambayo imefanyika. Kwa hiyo imekuwa tofauti kidogo ilipokuwa inafanya zamani na sasa.
Na kwa hiyo kwa sasa mko kibiashara zaidi.
Ndio.
Sasa tueleze ambayo tangu mmeanza kuwa kibiashara zaidi tangu mwaka 2015, yapi ambayo mnayatekeleza na yapo katika hatua gani?
Ndio. Nashukuru. Tulipokuwa tunaanza ni mengi ambayo yamekuwepo tumeyatekeleza na tunajisikia vizuri. Kwanza tulikuwa pesa tunapata kwa mwaka karibu bilioni 150. Lakini saa hizi ninavyosema saa hizi tunaingia kwenye bilioni zaidi ya karibu 600 kwa mwaka. Kama kampuni tunaona kwamba ni kitu ambacho ni kikubwa ambacho tumeweza kukifanya, kwa sababu kazi yetu ni kufanya biashara lakini kuleta pesa serikalini baada ya kufanya. Lakini lingine ambalo limekuwepo, tunatakiwa tufanye biashara afu sehemu ya pesa ambayo inatokana na biashara ya mkondo wa juu kupeleka serikalini. Ndio kazi kubwa ambayo tumekuwa nayo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi 2015, 2016, 2017 tukaanza kupeleka pesa serikalini. Kwa hiyo ninavyosema sasa, mpaka sasa kwa miaka mitatu karibu bilioni 70 tumeshapeleka serikalini. Kwa sababu ya kazi ya TPDC kwa ajili ya kufanya biashara, bilioni 70 tumeshapeleka kule serikalini. Hiyo ni jambo la pili. Lakini jambo lingine, kwa sababu ni kampuni ya kufanya biashara kupata pesa, ni kwamba tunatakiwa tulipe kodi. Jambo lingine. Kwa hiyo utakuta kwa miaka mitatu sasa tumeshalipa kodi karibu bilioni 116, 18, karibu 120. Tumepeleka TRA. Kwa hiyo sisi mojawapo walipa kodi wazuri naamini katika hicho. Na tunatamani tunapoendelea tu walipa kodi ikiwa namba moja itakuwa ni nzuri zaidi, ndio biashara moja tunafanya. Hayo ni machache ambayo mengine tunafanya. Lakini zaidi ya hayo sasa vile ambavyo vinatufanyia tufanye biashara ni vingi sasa. Kwa sababu wakati tunaanza 2015 nilikuwa tumepewa gesi na tumepewa mtaji na serikali kwa kupewa miundombinu. Miundombinu hii serikali ilikopa pesa kwa niaba ya TPDC kwamba inasafirisha gesi kutoka Mtwara kuja mpaka Dar es Salaam, lakini imekuwa pia miundombinu ya zamani ya gesi kutoka Songosongo kuja Dar es Salaam. Kwa ndicho kitu ambacho pia tumekuwa tukifanya kwa muda mrefu, kwa tufanyaje biashara katika hicho. Kwa hiyo tumeanza kwa kuuza gesi kidogo sana. Kuna kipimo cha gesi kwa futi za ujazo. Tulianza na futi za ujazo 45 tukiuza sisi kama TPDC. Kwa sababu kabla ya 2015 yalikuwa yanauza makampuni ya nje ambao kwa sasa ni Pan Africa ndio wamekuwa wakiuza gesi kwa muda mwingi. Lakini sisi kama TPDC mwaka 2015 tumeanza kuuza gesi futi za ujazo milioni 45. Lakini saa hizi tunapofika hapa tumeanza kuuza gesi zaidi ya futi za ujazo milioni 110. Kwa hiyo ni kama 100 zote zimeongezeka katika kipindi hiki. Na ndicho ndio maana inatupa uwezo wa kuweza hata kutoa hela nyingi Serikalini katika maana ya kodi pamoja na zile ambazo tunatakiwa kulipa kama serikali.
Mtendaji mkuu, unaposema kwamba mnauza gesi, kwa mtu wa kawaida kabisa ambaye anaweza asielewe gesi hii mnaiuza ikiwa katika hali gani, lakini wapi mnauza gesi? Wateja wenu wakubwa ni nani?
Nashukuru. Na kazi moja kubwa ambayo tunafanya sisi, gesi imegunduliwa. Kuna kitalu kinaitwa Mnazi Bay, imegundulika kule ambapo inachimbwa karibu kilomita 2 mpaka 3, alafu inaweka mabomba, alafu inatoka. Ikishatoka, serikali iliwekeza kwenye mitambo ya kuchakata gesi, iko pale Madimba Mtwara. Kwa gesi inaletwa, inakuja yenyewe pale, alafu inachakatwa. Ikishachakatwa inakuwa gesi, maana kuchakatwa kwake ni kutoa uchafu mbalimbali ambao unatoka kule kwa chini. Baada ya hapo inakuwa tayari kuweza kutumika kwa matumizi mbalimbali. Na matumizi makubwa ni aina mbili, mengine inatumika kama malighafi, lakini nyingine inatumika kwa ajili ya kama kuzalisha umeme na vitu kama hivyo, kwa inatumika kwa ajili ya hicho. Kwa hiyo sisi tunachukua gesi kutoka kwa yule mwekezaji hasa mkondo wa juu, tunanunua gesi. Kwa mfano kule anaye mkandarasi ambaye amepewa kazi ya kufanya kule Mtwara anaitwa Morenprom, kwa sisi tunanunua kwake. Tukishanunua kwake tunaichakata gesi. Tukishachakata gesi, maana yake ninapoanza kusukuma gesi kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam kilomita karibu 100, 551, kwamba mahali popote katika hapo mtu anaweza kutumia gesi kwa kahitaji gesi kwenye chanzo kule.
Kutoka Mtwara kwenye chanzo.
Kwa bomba inaweza ikatobolewa popote pale kutokana na uhitaji mtu akahitaji. Kwa hiyo inaonyesha kwamba utakuta eneo la kilomita 550, eneo ambalo ni ukanda kwa uwekezaji, kwa mtu yote anataka kuwekeza atapata nishati ya gesi popote pale. Kwa hiyo ndio tumeanza kuuza, na wateja mkubwa ambaye kwa sasa ambaye tunaye ndio tuanza naye ni TANESCO. Kwa hiyo kimsingi niseme TANESCO ametuinua kwa kiasi kikubwa kama TPDC.
TANESCO wanatumia kiasi gani gesi asilia kutoka kwenu?
Sawa kabisa. Kwamba kwa sasa ukiangalia tunauza gesi mpaka milioni 120 mpaka milioni 130 kwa siku. Na katika hizo TANESCO mara nyingine anatumia mpaka milioni 110 kwa siku. Kwa sababu ukiacha TANESCO, mteja mwingine ambaye ni mkubwa ni Dangote, anachukua karibu milioni 20. Halafu mwingine sasa Goodwill anachukua kama milioni 5. Halafu wanakuja wengine sasa ambao watakuja wadogo wadogo ambao wanakuja baadaye ndio. Yeah. Kwa hiyo TANESCO ndiye mteja wetu mkubwa.
Naam.
Tunashukuru tumekuwa na shida kidogo kabla, lakini sasa amekuwa mlipaji mzuri. Na ndio maana tunaweza tukalipa kodi, pia tunaweza tukalipa hela serikalini kwa njia hiyo.
Naam. Na tutalieleza hilo la pengine la TANESCO na ninyi.
Ndio.
Sasa kutoka kwenye chanzo Mtwara kwenye bomba la gesi mpaka Dar es Salaam hadi kufikia sasa ni pengine viwanda vingapi mbali na Dangote ambayo ushaitaja ambavyo mmeviunganisha na wanatumia gesi asilia ya Tanzania?
Nashukuru. Na sisi tuna sehemu mbili. 2015 nasema tulipewa kazi ya kwamba tufanye biashara kama TPDC. Na kabla hapo tulikuwa tunafanya biashara pamoja na wawekezaji wengine. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea pia kusambaza gesi kwa viwanda. Kwa hiyo mpaka mwaka 2015 kulikuwa na viwanda kama 38, 39 hivi ambavyo vinatumia gesi asilia kwa ajili ya nishati, kwa ajili ya kutumia hii mashine za kwa ajili ya kuchemshia maji, kwa sababu boilers na sehemu mbalimbali ndio ilikuwa ikitumika karibu viwanja 38, mara nyingi mpaka 42, kwa sababu wengine wanatumia, wengine wanaanguka, wengine wanaendelea, wanakwenda. Lakini sasa kwa mpango kama TPDC, kiwanda chetu cha kwanza ambacho tumeunganisha ni pale Mkuranga, kinaitwa Goodwill, ndio kiwanda cha kwanza hicho. Na ukitaka kufananisha kwamba viwanda 42 vinatumia karibu gesi futi za ujazo milioni 10 hivi. Lakini Goodwill sisi tuipata kwa futi za ujazo karibu milioni 5. Kwa kwamba tukawa tunafikia katika maana ya ukubwa wa gesi inayotumika, kwamba sisi tuchukua gesi nyingi sana kwa viwanda pale. Kuna Goodwill yuko pale Mkuranga, akaja Dangote ambaye sasa anachukua zaidi ya futi za ujazo milioni 20 kwa siku. Halafu tumekuja pale wanaita Mwanambaya pia. Hapa napo tumeingia mkataba na kampuni moja, lakini pia pana viwanda kama 7-8 hivi ambao tunaamini mwisho wa mwaka huu katikati tutakuwa pia tumeunganisha, tutakuwa tukitumia gesi kwa njia hiyo. Alafu Dar es Salaam pia Tuna eneo la Mikocheni nasema light industry ambako pia tunategemea tuunganishe viwanda. Vimejitokeza viwanda vingi tu vya kutaka kuunganisha huko. Kwa ndio toka ni mpango wa kuunganisha kwa sasa ndio.
Naam, Injinia Kapuulya, kwa viwanda hivi ambavyo Goodwill, Dangote na vingine ambavyo umevitaja umeviunganisha kupitia bomba letu la gesi. Makampuni ama viwanda hivi vilikuwa vinatumia nishati gani, na kabla ya hapo walikuwa gharama yao ikoje, na ninyi kuwaunganishia gesi asilia mmesaidia kwa kiasi gani katika gharama za uzalishaji?
Nashukuru. Ukitumia kwa mfano vingi, kwa mfano kwa wastani kwa taarifa ambazo zimekuwa kwa Dangote amekuwa akitumia mafuta kuzalisha umeme kwa mfano. Kwa nasema alikuwa ukilinganisha gesi na mafuta karibu bilioni 4 mpaka bilioni 6 kwa mwezi alikuwa anatumia hiyo. Kwa hiyo kama kwa kutumia gesi ni kwamba hiyo inakuwa inaponyesha. Lakini huyu Lodhia pia alikuwa anatumia mafuta pia, anatumia mafuta mpaka sasa. Kwa hiyo kama naye ikiingia gesi ataanza kutumia ataacha kutumia mafuta, afu atakuwa anatumia gesi. Lakini wengine ni kwamba hawajafanya kazi yoyote kabla kama NAF, kwa sababu mimi nataka kutumia gesi moja kwa moja, ndio wapo pia watu wa namna hiyo. Lakini kwa miaka mitatu hii karibu dola bilioni 6 ambazo zimeokolewa, ambazo zingetakiwa kununua mafuta kutoka nchi za nje ambayo hayapo, kwa sababu gesi imekuwepo, kwa wamekuwa wakitumia gesi badala yake. Karibu dola bilioni 6 zimeokolewa katika miaka mitatu hii ambayo tumekuwa sasa. Kwa tumekuwa nafasi kubwa ya kuweza kuchangia. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hizo bilioni 6, kwa sababu serikali mtu kama anataka kununua mafuta nje, si ndio? Anachukua, anakwenda BOT, anapewa dola, si ndio? Dola za nchi anakwenda kununua kule. Kwa maana yake hizo dola baadaye ya kununua mafuta zitatumia kwa ajili ya kununua madawa, kama sio kununua madawa au hela kwa ajili ya kujengea vituo vya hospitali, na kwa hela inatumika kwa kazi nyingine baada ya kutumia kwa ajili ya mafuta ambayo yanakuwa yameingia sasa kwa sababu ya gesi ambayo inazalishwa hapa hapa nchini pia.
Naam. Naam, asante sana mtazamaji, kama ndio unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Tunatekeleza, kipindi ambacho hutoa fursa kwa wizara, mashirika na taasisi mbalimbali za serikali kueleza majukumu walionayo na jinsi wanavyoyatekeleza. Na kama ndio unajiunga nasi leo, tunaye mtendaji mkuu, kaimu mtendaji mkuu wa shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC, Mhandisi Kapuulya Musomba ambaye ndio mgeni wetu katika kipindi hiki cha leo. Na kabla hatujaendelea, ametaja miradi mingi sana ambayo wanaunganisha viwanda ili viweze kujiendesha kwa ufanisi zaidi badala ya kutumia gharama kubwa ya kuagiza mafuta nje. Sasa wanatumia gesi asilia ambayo inazalishwa Tanzania. Ametaja eneo la Mkuranga Mwanambaya ambako kuna viwanda vimeshaunganishwa na vingine vipo katika mchakato wa kuunganishwa. Hebu tumsikie mmoja wa wataalamu ambao wanasimamia mradi katika eneo la Mwanambaya Mkuranga.
Kwa majina naitwa Mhandisi Victoria Munisi wa kitengo cha usambazaji gesi asilia chini ya kampuni Tanzu ambayo iko chini ya Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania. Hapa ni Mkuranga, eneo la Mwanambaya, ambapo Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania inatekeleza mradi wa kusambaza gesi asilia kwa viwanda vya Lodhia pamoja na NAF na viwanda vingine ambavyo vitakuja hapo baadaye. Kama ambavyo mnaona mbele yetu, hili ni bomba la gesi kwa ajili ya kusambaza gesi kwa wateja hawa ambao nimewataja hapo awali. Na vile vile mradi huu ulianza mwaka 2018 mwezi Septemba mwishoni, ambapo ulitarajiwa kumalizika ndani ya miezi 5. Mradi huu unahusisha mitambo ya kupunguza mgandamizo wa gesi kwa awamu mbili, ambapo kituo cha kwanza kitawekwa eneo ambapo gesi tumekusanya gesi kutoka kwenye bomba kubwa kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam, na vile vile itahusisha kutandaza bomba la gesi kwa umbali wa kilomita 3 kutoka eneo la Mwanambaya hata mpaka kufika eneo la Kisemvule kwa ajili ya kuhudumia viwanda mbalimbali. Na katikati ya bomba kutakuwa na matoleo mbalimbali ambayo yataachwa kwa ajili ya kuhudumia wateja ambao watakuja hapo baadaye, ambapo hasa tumelenga wateja wa viwandani lakini pia na wateja wa majumbani pia. Na kwa upande wa wateja pia tutaweka mitambo midogo kwa ajili ya kupunguza mgandamizo wa gesi ili kuwafikia kwa mgandamizo ambao wanahitaji kwa ajili ya mitambo yao. Kwa ufupi, mradi huu kwa sasa umetekelezwa kwa asilimia takriban 80, ambapo kwa upande wa bomba, kutandaza bomba ni zaidi ya asilimia 85 limekwisha lazwa, Kama ambavyo mnaona, hii ni valve pamoja na sehemu ya bomba ambapo ni sehemu ya mwishoni kabisa kwa ajili ya kuvuka barabara kwenda kwenye sehemu ambayo tumechukua gesi kutoka kwenye bomba kubwa. Lakini vile vile kwa vipande vya sehemu tutakaposimika mitambo, kwa sasa ujenzi umekamilika kwa zaidi ya 90%. Mitambo ambayo tunategemea kuifunga hapo mwezi Februari imekwisha kamilika, iko kwa viwandani kwa ajili ya kusubiri majaribio. Kwa hivyo tunategemea kwenye mwezi wa pili katikati tutafunga mitambo hiyo pamoja na kufanya majaribio kwa ajili ya kupeleka gesi kwa wateja husika. Faida ambazo zinatokana na mradi huu ni pamoja na ajira ambao makampuni zao yamepata ajira ya moja kwa moja, lakini vile vile kumekuwa na mafunzo ambayo yanaendelea katika wakati wa ujenzi kwa ajili ya wananchi wa kawaida. Hivyo watu wamejifunza kwa namna mbalimbali katika kushiriki kwenye mradi huu jinsi ya kuunganisha miundombinu ya gesi asilia. Lakini faida nyingine ambayo itatokana na mradi huu ni pamoja na kupungua kwa bei, gharama za uzalishaji kwa wateja husika, kwa maana ya kwamba gesi asilia ni gharama nafuu kulinganisha na nishati mbadala. Faida nyingine ni utunzaji wa mazingira ambao unatokana na kwamba gesi asilia ni rafiki wa mazingira. Hivyo tunategemea kwamba kutokana na matumizi ya gesi asilia mazingira katika maeneo haya yataboreshwa zaidi. Lakini faida nyingine ni ukuaji wa uchumi ambao utatokana na kuokoa fedha za kigeni ambazo tungezitumia kwa ajili ya kuagiza gesi, kuagiza nishati mbadala nje ya nchi kama mafuta mazito. Kwa upande wa usalama, bomba hili limetengenezwa kwa viwango vya kimataifa ambavyo vinakidhi kubeba mgandamizo husika. Lakini vile vile litafukiwa chini umbali wa kina cha mita 1.5, ambapo pia kutawekwa karatasi lenye kuonyesha tahadhari mbalimbali kiasi kwamba mwananchi ama mtu yeyote jirani asiweze kufanya kitu chochote kibaya cha kudhuru miundombinu hii. Kwa hivyo tunawasihi wananchi kwamba unapoona alama hiyo ama unapoona kibao kinachoashiria kwamba kuna bomba la gesi chini ama kuna muundombinu wote wa gesi, uwe ni balozi wa kwanza wa kutoligusa, lakini utaarifu endapo utaona kuna shughuli zozote ambazo zinaendelea ambazo zinaweza kuhatarisha muundombinu husika.
Naam, mtazamaji, bila shaka umemfuatilia mtaalamu huyo katika eneo la Mwanambaya Mkuranga akieleza jinsi mchakato huu unavyoendelea wa kuunganisha bomba la gesi kwa viwanda hivyo ambavyo vinategemea gesi hiyo katika uzalishaji na kuleta ufanisi katika uzalishaji hapa nchini. Tunaye kaimu mtendaji mkuu Mhandisi Kapuulya Musomba. Yeye ni kaimu mtendaji mkuu wa TPDC. Leo ndo tunaye, atatueleza. Mhandisi, kama tulivyomsikia mtaalamu hapa na mchakato na kazi inaendelea site sasa ya kuunganisha viwanda hivi ambavyo vinahitaji kutumia gesi hii, ni rahisi na vigumu kwa kiasi gani kwa viwanda ambavyo vinahitaji nishati hii kuunganishiwa gesi?
Ndio. Ya, kitu ambacho urahisi, ugumu ambao umekuja ni kwamba kwa sababu mahitaji ni makubwa na wengi, viwanda vingi vingependa kupata gesi viunganishwe, lakini hivi vitu lazima ufanye polepole, ndio hivyo hawezi kufanyika. Kwa mfano kama sisi lazima ufanye utaratibu wa manunuzi ambao unachukua muda mrefu kidogo ili kuweza kufikia, lakini mwisho wake kwamba ni vitu ambavyo vinawezekana, kwa ni swala la muda tu ambao. Lakini kingine ambacho ukiongea kwa ugumu ambacho ni ugumu ni kwamba vifaa vingi ambavyo vinatumika kwenye kuunganisha ni vya kutoka nje. Kwa hiyo pia inaleta shida kidogo.
Kwa mfano vifaa gani, mtendaji mkuu?
Kwa mfano kuna mita tu, kuna kitu kinaitwa mita, alafu pia kuna mashine ambayo inapunguza mgandamizo, hasa pressure reduction facility, kwamba ili kuagiza inaweza ikawa inatoka Brazil au inatoka India au inatoka Italy au inatoka Germany, ili kuagiza muda wa chini miezi 4. Kwa hiyo inaweza kumaanisha kwamba mtu kama anahitaji kuunganisha inakuwa ngumu kweli kuunganisha chini ya miezi 4 kwa kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio ingekuwa ugumu ambao unaonekana katika nafasi. Lakini otherwise sisi tumependa sana kabisa, watu wengi wamehitaji kuunganishwa, lakini pamoja na hiyo tumekuja na mkakati pia kwamba tufanyeje, ambao mojawapo ile ambayo tumeona kwamba tusaidie ni kwamba badala ya sisi kutumia pesa tu za kila siku za kwenye budget ambazo ni kidogo, lakini tumewalika, tunatengeneza utaratibu wa kualika watu binafsi ili wawekeze kwa haraka Ili tuweze kuwafikia watu wengi wakati mmoja. Ndio mpango leo.
Kwa maana ya sekta binafsi.
Ya, ndio.
Na mchakato huu uko kwa kiasi gani? Pengine mmeshaanza mazungumzo na sekta binafsi ili kuhakikisha kwamba hichi ambacho nakizungumza kiweze kutekelezwa kwa muda mfupi ujao?
Tunashukuru kuna sheria ipo tayari, wasa sheria ya wasa PPP imetusaidia kidogo sisi, imekuwa nafasi nzuri ya kufanya. Kwa hiyo tumeingia na utaratibu ambao tunategemea tuunganishe viwanda karibu zaidi ya 100 katika muda mfupi, ambapo sasa hivi tunachofanya tunatengeneza utaratibu kwamba tuwaingieje hawa watu binafsi waingieje kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo tunamtafuta wanasema mshauri mwelekezi ambaye tutafanya naye kazi kwa muda miezi 6 mpaka miezi 9. Baada ya hapo tutawaalika watu mbalimbali kwamba wapatikane. Kwa mfano kama Dar es Salaam tumegawanyika katika maeneo manne. Kuna eneo linaitwa Ilala tumechukua peke yake, eneo linaitwa Kigamboni tumechukua peke yake, na eneo la ambalo liko huku la Kinondoni pamoja na Ubungo, ni maeneo matatu ambapo yametengwa kwa njia hiyo. Kwa mtu anasema sasa, hebu tushirikiane na TPDC, wewe ufanye kazi na TPDC, kwa hili eneo tutafanya pamoja. Kwa hiyo naamini kwamba katika muda wa miaka 3 ya utekelezaji kwamba tunaweza tukawa tumesambaza eneo lote la Dar es Salaam kwa kiasi kikubwa na miundombinu ya gesi, kwa hivyo viwanda vingi kuweza kuunganishwa kwa njia hiyo.
Kuna watu ambao mashirika binafsi yameshaanza kuonyesha nia kwa sasa,
Wengi sana. Mpaka sasa tumeshapata karibu mashirika zaidi ya 40 ambao ungependa kufanya, lakini maeneo kwa matatu tu. Kwa hiyo inabidi tuwashindanishe ili kwamba tupate kampuni moja ambayo italeta tija katika maana ya uwekezaji, lakini pia kama serikali ipate faida, lakini kama Tanzania tupate faida, ndio itakayopata nafasi ya kufanya. Hii ni kwa Dar es Salaam, lakini pia ni kwa Mtwara pamoja na Lindi. Kwa hiyo tukianza hapo, lakini pia tunaendelea taratibu mbalimbali za utafiti ili tuweze kuunganisha pia. Eneo linalofuata ni Morogoro, alafu tunakwenda Dodoma ambayo ni makao makuu pia, ambapo tunakwenda tuunganishaje nao watumie gesi katika maeneo hayo. Tunalenga katika maeneo makuu matatu. Gesi kwa njia ya pipe, yani kama mabomba yawepo, alafu gesi kwa njia ya magari, wanasema CNG kwa njia ya magari.
kwa maana ya mabomba.
Kwa magari, kwa sababu utakuta ukitumia gesi hii ambayo gesi asilia ina bei karibu 40% ya ile unaponunua kawaida petroli. Kwa hiyo ndio ambayo tungependa watu wapate faida kwa njia hicho. Lakini pia njia nyingine ambayo tunatumia inafanana na magari lakini sasa CNG ni kwa ajili ya kwenda kwenye viwanda. Viwanda ambavyo havijaunganishwa na bomba moja kwa moja, tutakuwa tunapelekea mitungi kwa ajili ya kufanya shughuli zao waweze kutumia gesi ya kwetu pia.
Na mtendaji mkuu umetaja suala la kuunganisha gesi kwenye magari. Hili sijui likoje kwa mtu wa kawaida anaweza kutazama kwa sasa na kukusikiliza kwenye gari. Mfumo wa gari ni tofauti na gesi hii. Sasa sijui hii ndoto hii tutaifikia vipi?
Ya mfumo wa gari, kwa sababu unachojua kwenye gari kwa udogo, utaalamu mdogo nionao ni kwamba kuna chuma kikubwa ambapo ndani yale mafuta yanalipuka, si ndio? Yakilipuka ndio inaleta nguvu ya kuweza kusukuma ile wanahitaji piston, si ndio? Kwa hiyo ni swala kwamba baada ya kutumia mafuta kwa ajili ya kulipuka mle ndani unatumia gesi. Kwa hiyo ni utaratibu ambao uko wazi wala sio mgeni. Kwa hiyo unachofanya kunakuwa kuna saizi kuna sehemu karakana ambazo zipo ambazo zinatengeneza. Kwa hiyo ikitengeneza hizo nini hizo, hiyo inakuwekea mtungi fulani, ikishakuwekea mtungi ina kwa unakuwa unakwenda unajaza kama unajaza mafuta tu. Unasema leo nitumie tanki la gesi, kwa hiyo unaweka, unakuwekea gesi, ukishakuwekea unatumia. Ukifika mahali ni petroli peke yake, unasema leo nataka kutumia petroli, unaminya, unatumia petroli, basi hivyo hivyo unakwenda tu.
Hii bila shaka itahitaji uwekezaji mkubwa sana, muwe na vituo vya kujazia. Sijui mipango yenu ikoje kwa sasa,
Ndicho tunachotaka kufanya saa hizi. Unatakiwa na kituo kimoja ambacho watu watakuwa wanachukua gesi pale. Lakini mpango wetu ni kwamba ni kutumia vituo vya mafuta vilivyopo.
vile vile vya mafuta
Vilivyopo hapo. Kwa hiyo wakikubali wanaweka mitambo ile ya kuchukua. Kwa hiyo ukienda popote pale unakuwa petrol station, mimi nachukua nataka petroli, mimi nataka gesi ya kawaida, basi unakuwa unapata, unatumia, unaendelea. Ni kitu ambacho najua katika miaka miwili itakuwa itakuwa rahisi sana.
itakuwa rahisi katika miaka michache ijayo.
Itatokea kabisa katika miaka miwili tu, mingi sana. Okay. Mmoja miwili itakuwa imetokea kabisa hiyo.
Naam.
Mtazamaji, huyo ni Kaimu Mtendaji Mkuu wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC, Mhandisi Kapuulya Musomba. Leo tunaye katika kipindi hiki cha Tunatekeleza, na hapo ameeleza jinsi wanavyotekeleza miradi mbalimbali walionayo ambayo wameanza kuitekeleza tangu mwaka 2015 na hadi hatua waliofikia kwa sasa, na umesikia jinsi wanavyoyatekeleza. Lakini Kaimu Mtendaji Mkuu umeeleza jinsi mikakati mlionayo na mwaliko mnaotoa kwa sekta binafsi kuweza kushirikiana nanyi katika kusambaza gesi hii. Lengo lenu ama eneo lenu ambalo kubwa sana mnataka wabia wenu ama kutoka sekta binafsi waje msaidiane nanyi ni katika kuunganisha kwenye viwanda tu au hata majumbani?
Asante. Nikwambie kitu kimoja iko hivi. Kuna sehemu kuu tatu za biashara ya gesi za kusambaza. Sehemu ya kwanza ni kutumia mabomba, sehemu nyingine kutumia mitungi maalum. Alafu kwa hiyo mitungi mabomba, mitungi maalum ndio kubwa, na hii ya CNG kwa ajili ya magari. Sasa hii ya kwenye magari inaleta faida haraka sana. Ya kutumia mabomba ina gharama kidogo. Kwa hiyo tunataka kufanya tunatuunganishe. Kwa hiyo tunawaambia wa sekta binafsi, naomba tuweke iwe package, iwe pamoja, ili kwamba faida unayopata huku kwenye labda kwenye magari ije kidogo huku, ili wapelekee pia nani wananchi kwenye majumba. Ndio mpango tulionao
Hii inaweza kupunguza pia uagizaji wa mafuta nje
sana. Itapunguza uagizaji mkubwa wa mafuta.
Bila shaka mtahitaji kuwekeza gharama kubwa sana. Mmejaribu kufanya utafiti?
Ni gharama kubwa. Yaani ndio kwa Dar es Salaam ili uweze kutekeleza hii, kwa mfano kwa awamu ya kwanza tulionayo ni karibu shilingi bilioni 400, labda bilioni 400 karibu.
Bilioni 400.
Bilioni karibu milioni 200, karibu bilioni 400, 500. Ndio gharama yake inatakiwa hiyo. Ndio ambayo tunahitaji tupate kutoka kwa nani, kwa wawekezaji, lakini TPDC ikifanya kazi nao, sio peke yao tu, lakini TPDC ikifanya kazi nao
Kwa fedha hizi zikipatikana mnaweza kutekeleza mradi huu.
Oh yeah, sana.
Naam.
Mtu akikupa leo hapa tena haraka sana kwa utekelezaji, inafanyika mara moja.
Naam. Tuzungumzie kwa sababu ya muda, tumejikita sana kwenye swala hili la eneo hili la gesi kwa sababu ni kiu kubwa sana, kwa sababu tuna bomba letu kubwa na gesi asilia tunayo ya kwetu Tanzania. Mkakati wenu wa kuunganisha gesi kwa watu majumbani, kwa mtu ambaye anakusikiliza kwa sasa, hali ikoje?
Nashukuru. Kama nilivyosema kwa saizi tumeanza kwa Dar es Salaam na Mtwara, ndio ambao ndio sehemu kubwa ambayo tunazifanya kwa ajili ya kuunganisha gesi. Na kwa Dar es Salaam tunategemea mpaka kufika mwisho wa mwaka yamkini tunalenga nyumba 200 mpaka 500 ikiwezekana. Eneo la Mlalakuwa na eneo linakuja hapa eneo la Sinza hili na kuja mpaka maeneo ya Masomo Rafiki, ndio mpango uliopo. Lakini Mlalakuwa unapenda pia chuo kikuu, kwamba kwa nini chuo kikuu eneo lote tunategemea, tunataka cafeteria zote zile zianze kutumia gesi. Lakini tungependa maeneo ya makusanyiko yawepo, kwa maeneo ya hospitali tunataka kwa saizi ndio tunalenga maeneo ya majeshi tutumie pia gesi kwa njia hiyo. Hiyo ndio katika nafasi. Lakini moja wapo ambapo ningependa niliseme pia pamoja na hiyo, hii gesi inatakiwa ufanyie utafiti, unaona. Kwa ni kazi yetu pia kuhakikisha kwamba gesi inapatikana kwenye mkondo wa juu. Kwa ndio kazi moja wapo ambayo tunayo, tunategemea tushirikishe vema kabisa kuona kwamba ikiwezekana tuongeze kuchimba sehemu zingine na kupata gesi zaidi. Ni kazi moja ambayo tunayo sasa hizi kwa ajili ya kufanya hivyo ndio.
Naam. Mtazamaji, huyo ni Kaimu Mtendaji Mkuu wa TPDC, Shirika la Maendeleo ya Petroli hapa Tanzania, ambayo ina jukumu kubwa sana kusimamia sekta hii ya gesi na mafuta na tafiti zote zinazohusiana na rasilimali hizi za kwetu. Ni Mhandisi Kapuulya Musomba ambaye umetoka kumsikiliza, lakini chini yake na watendaji wake ambao wanasimamia miradi mbalimbali ambayo ameitaja. Twende eneo la Ubungo tumsikie mtendaji mmoja ambaye anasimamia kazi kubwa sana ya kuunganisha gesi katika viwanda lakini pia majumbani ambayo mtendaji mkuu ameielezea.
Naitwa Silvanus Malimi na hapa tupo kwenye mradi wa kusambaza gesi katika viwanda vya Bidco na Coca-Cola. Mradi huu pia utahusisha uunganishwaji wa bomba kubwa lile linalotoka Mtwara na bomba dogo la tunaita bomba la Ubungo Mikocheni. Mpaka sasa maendeleo ya mradi kwa ujumla ni asilimia 95. Kazi ambazo zimekwisha fanyika mpaka sasa hivi, tumelaza bomba lenye umbali wa kilomita 1.5 kutoka hapa mpaka kituo chetu kidogo cha Kupunguza mgandamizo wa gesi pale Ubungo Maziwa. Bomba limefukiwa na sasa hivi sasa tunaendelea na steji ya mwisho ya kusimika huu mtambo. Tunaita huu ni mtambo mkubwa wa kupunguza mgandamizo wa gesi kutoka ukubwa wa pressure, tunasema mgandamizo wa baa 60 mpaka baa 7. Gesi itatoka hapa kama nilivyosema awali, itaenda kwenye kituo kidogo ikiwa na mgandamizo wa baa 7, na baada ya pale sasa itaunganishwa kwenye bomba hilo dogo ikiwa na baa 4, ikiwa imepunguzwa hiyo pressure mpaka kwenye viwanda vya Coca-Cola na Bidco. Hapa njiani tutakuwa pia na matoleo katika maeneo ya Ubungo, Sinza, Mlalakuwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunategemea na Sinza pia tunategemea kuunganisha wateja zaidi ya 1000 katika hizo sehemu ambazo nimezitaja. Bomba litakaloenda kwa wateja wa majumbani itakuwa ni bomba mfano kama bomba haya ya mabomba ya maji ambao litakuwa linaunganishwa mpaka nyumbani. Kila mteja atakuwa anawekewa mita pale kupima kiwango cha ujazo wa gesi ambao atakuwa anatumia, na atakuwa anachajiwa vile anavyokuwa anatumia. Na kwenye viwandani itakuwa uunganishaji wa kama wanavyounganishwa pia TANESCO, pia tutaunganisha, tutamwekea mita na pia atachajiwa kadi anavyotumiwa. Kwa wateja wa majumbani na institutions, taasisi, tunatarajia kuunganisha wateja kwenye sehemu za Sinza, Mlalakuwa, tutaunganisha migahawa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tutaunganisha migahawa mitatu, na pia tutaunganisha nyumba za wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na pia wananchi walioko karibu na maeneo ya Mlalakuwa na Mwenge. Umuhimu wa mradi huu pamoja na kuongeza uwezo wa bomba letu kubwa la Mtwara kuchukua kiwango kikubwa zaidi cha gesi na pia kuongeza matumizi ya wateja na kuiongezea serikali mapato, lakini pia utahakikisha kwamba mradi wa kusambaza gesi wa majumbani unatekelezwa kwa kupitia mradi huu, kwa sababu huu ni mradi mama. Gesi ambayo itapita hapa ndo gesi ambayo itapita sasa kwenye wateja wa majumbani na taasisi kama ambazo nilivyokuwa nimezitaja. Faida kubwa ya gesi asilia ni salama pia kwa matumizi kwa wateja wa majumbani, kwa sababu tofauti na gesi ya kwenye mitungi, gesi hii asilia yenyewe ni nyepesi na si hatarishi, haijakandamizwa kwenye mitungi.
Naam, karibu tena mtazamaji, kama ndo unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Tunatekeleza, kipindi ambacho hutoa fursa kwa mashirika, taasisi mbalimbali za serikali pamoja na wizara kueleza majukumu walionayo na jinsi wanavyoyatekeleza. Na kama umekuwa nasi tangu mwanzo, leo tunao TPDC, tunaye kaimu mtendaji mkuu wa TPDC, Mhandisi Kapuulya Musomba ambaye tunaye na umetoka kumsikiliza mmoja wa watendaji wake ambao wanasimamia mradi wa kuunganisha gesi katika viwanda lakini pia na majumbani. Bila shaka hapo ulipo unatutazama na siku moja gesi utaitumia hapo hapo ulipo. Na mtendaji mkuu, sasa tuzungumzie namna ambavyo mnasambaza gesi hii katika kuzalisha umeme tulionao.
Nashukuru. Kazi moja wapo ambayo ilikuwa ni shida kabla mwaka 2015 kwa miaka 5 ni kwamba tulikuwa na mgao wa umeme kwa muda mrefu sana, mara nyingi sana. Kwa serikali ikabuni mradi ambao ukapata ufadhili wa serikali yenyewe kwa kwenda kukopa pesa na ikaipa dhamana TPDC kusimamia kwa ajili ya ujenzi, Tukajenga bomba kutoka Mtwara kupita maeneo yote mpaka kuja Dar es Salaam, imekwenda mpaka kule Tegeta. Kwa hiyo bomba lile, kazi ya kwanza ambayo ilikuwepo, tunaamini akasema tunaamini kwamba bomba itakapokuwepo shida ya mgao wa umeme itakuwa imefanya nini, imeondoka. Hiyo ndio. Kwa mengine nakuja, lakini asili kwa ni kwa ajili ya umeme. Kwa hiyo tangu wakati huo tuliunganisha umeme kwenye mradi wa kwanza wa Kinyerezi namba 1, ambapo ndo mahali kwa tunakusanyia gesi na inaweza kusambaza kwa wateja mbalimbali. Lakini baadaye tukaunganisha gesi kwenye Kinyerezi namba 2, tukaunganisha gesi kwenye eneo la Ubungo namba 1. Lakini kingine kikubwa ambacho tulichokifanya, tukaunganisha miundombinu ile ya zamani ya kutoka Songosongo na hii ya sasa. Kwa gesi inaweza ikatoka huku ukaibadilisha, ukachukua gesi ikipungua huku unachukua kutoka huku, ikipungua na kuchukua mpaka huku kutoka huku. Na saizi TANESCO wako kwenye kujenga mtambo mwingine wa megawati karibu 180, zaidi ya 185, nao pia tutawapa gesi kwa ajili ya uzalishaji. Wana mpango pia wa kuweka gesi nyingine kule Mtwara karibu megawati 300, na tutawapa gesi bila shida yote.
Kwa hiyo malalamiko haya ya umeme kukatika katika ambao TANESCO bila shaka wameidhibiti kwa kiasi kikubwa sana, nyuma yake kuna TPDC ambao mnagawa gesi.
Sana. Yaani shida la vyanzo vya uzalishaji wa umeme kwa sasa ni kwamba TPDC inachangia kwa kiasi kubwa sana. Na kwa usimamizi wetu tulianza na megawati 400 wakati huo kwa 2015, lakini mpaka sasa karibu inakuwa mega 900. Katika maana kwamba kutulia kwa umeme kwa kiasi kikubwa kwa sasa kwa kunasababishwa sana na kwamba gesi inapokuja inakuwa ipo ya kutosha na ya kufaa wakati wote kwa ajili ya uzalishaji wa umeme.
Naam. Mtendaji mkuu, tukomee hapo kidogo. Tumsikilize mmoja wa watendaji wako ambao wanasimamia katika eneo hili la Kinyerezi kuhakikisha kwamba gesi hii inaweza kuunganishwa kwa ajili ya kuzalisha umeme. Twende Kinyerezi.
Karibuni Kinyerezi, kituo cha kupokelea gesi. Mimi naitwa Engineer Wilfridus Ferdinand Mabeyo. Hili ni bomba letu la kupokelea gesi, linatoka Mtwara mpaka Dar es Salaam, lakini lina matawi mawili. Tawi la kwanza ni Mtwara, tawi la pili ni Songosongo. Hizo yote mawili yanakuja kuunganika Somangafungu. Baada ya kutoka Somangafungu, gesi yetu yote inakuja mpaka hapa Kinyerezi, ambako sasa ndo tunagawa gesi. Gesi yetu tunaigawa kwa mteja mkuu ambaye ni TANESCO kwa ajili ya uzalishaji wa umeme, na kiasi tunagawa kwa baadhi ya viwanda. Kwa hiyo baada ya kugawa gesi, kuna kazi nyingine ambayo tunaifanya ni uangalizi wa bomba. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia, kwa sababu inapotoka kule kuna pressure, lazima tuangalie kama viwango vya pressure viko ndani ya uwezo wa uzalishaji wa gesi. Tunapokea kiasi cha ujazo, futi za ujazo milioni 110. Kwa mgao wa nani Mtwara tunapokea milioni 80 na Songosongo tunapokea futi za ujazo milioni 30. Kwa ujumla inakuwa ni milioni 110. Kwa hiyo gesi yetu tunakuja tunaigawa kwa wateja wetu ambao ni TANESCO, wazalishaji wa gesi, kwa upande wa Kinyerezi 1 na Kinyerezi 2 kwa sasa. Kwa upande wa pressure, jinsi kama mnavyoona hapa, kwa sasa kutoka Mtwara tuna baa 78.31 na kutoka Songosongo tuna baa 78.40. Kwa hiyo tunakuwa tunaangalia pressure yetu inabadilika vipi kutoka Mtwara mpaka hapa Kinyerezi. Na ili tuweze kuliangalia vizuri bomba, kuna baadhi ya vituo ambavyo tunaweza tukavicontrol tukiwa hapa kama kuna tatizo mahali popote pale. Kwa mfano hapa tunaangalia pressure iliyoko mahali pale, tunaangalia temperature, then tunaangalia na vitu vingine kama vile cathodic. Na tunaangalia kwa sababu ili uweze kupata takwimu zote hizi, kuna baadhi tumeweka sola kwa ajili ya kuweza kutusaidia umeme kwa station zile. Kwa hiyo tunaangalia kama zinaenda sawa au la.
Kwa hiyo kwa mfano kama ukiangalia hapa kwa sasa gesi tunayoipeleka Kinyerezi ni mita za ujazo 67,713 kwa saa, na hii tunayopeleka Ubungo ni mita za ujazo 22,690. Kwa kitu kingine, kwa mfano kama sasa hivi hapo ukiangalia kuna hizi alamu nyekundu, kwa hiyo zinatuonyesha ni kitu gani kinatokea katika station zile. Kwa hapa inaonyesha umeme umekatika katika kituo cha Somanga. Kwa hiyo ili tuendelee lazima tuzi assess then tujiridhishe, tuwasiliane na wateja wetu wa wenzetu wa Somanga. Kama hazina madhara tunazikilia, kama zina madhara then tunasubiri wafanye utaratibu wa kuangalia tatizo ni nini ili kuweza kurudisha mfumo katika hali yake ya kawaida. Ni kupokea gesi kutoka kwa wazalishaji ambao ni wenzetu, then na kuigawa kwa wateja wetu. Ili tuweze kuigawa hiyo gesi sasa ndo tunaangalia sasa tunaigawa hiyo gesi kwa hali salama ya bomba, na kama kuna tatizo sasa kuna timu zetu ambazo tunasema ni emergency. Kwa hiyo tunazipeleka mahali pale penye tatizo, tunasawazisha tatizo, tunaendelea na kazi. Kwa hiyo hapa tunakuwepo masaa 24. Hapa tulipo hapa ni Kinyerezi. Kama tulivyoona kwenye kompyuta kule ndani, bomba letu linapotokea Mtwara kule kuna wateja tumeshawaunganisha. Kwa hiyo tukishafika hapa, hili mnaloliona la njano linaenda kwa wazalishaji wa umeme Kinyerezi 1 na Kinyerezi 2. Lakini upande wa pili kule kuna matoleo ambayo yanaenda Ubungo 1 na Tegeta kwa ajili ya uzalishaji wa umeme. Kwa hiyo hayo yaliyobaki mawili hapa pembeni yaliyofungwa ni kwa ajili ya spare. Kukipatikana wateja wengine hapa bado tunaunganisha kwa sababu uwezo upo, na kama ni viwanda vingine vikijitokeza lile la kule lina supply.
Asante sana mtaalamu wetu kutoka eneo la Kinyerezi, na bila shaka mtazamaji wetu unafuatilia kwa kina kabisa, umeshajua jinsi muunganiko huu unavyofanyika kuhakikisha kwamba gesi tulionayo inasaidia katika uzalishaji wa umeme hapa nchini. Na mgeni wetu katika kipindi hiki cha Tunatekeleza leo hii ni Kaimu Mtendaji Mkuu wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC, Mhandisi Kapuulya Musomba, ambaye ndio mgeni wetu katika kipindi hiki cha Tunatekeleza kwa leo hii. Mhandisi, maelezo haya tumeyapata kutoka kwa wataalamu wako, lakini sasa bila shaka yapo mengi sana. Mbali na gesi, kuna utafiti ambao mnaufanya katika kuhakikisha kwamba kama Tanzania tunayo mafuta ya kutosha, pengine iko siku moja tutaachana na mambo haya ya kuagiza mafuta nje. Tafiti zikoje?
Ya, nashukuru tumeongelea gesi kwa kiasi kikubwa, lakini kwamba gesi inafanyia utafiti na chimbo huko jinsi ilivyo ni kweli. Na TPDC kama nilivyosema tangu mwaka 69 imehusika sana kuona kwamba tunapata mafuta au gesi. Na kawaida kwenye uchimbaji unapokuwa unaangalia kawaida unakuwa haujui umepata mafuta au gesi mpaka umechimba. Kwa maana yake unapochimba wengi wanapenda kupata mafuta kwa sababu yanarudisha haraka gharama. Kwa hiyo kwa sasa sisi kama TPDC, kama nilivyosema, kama kampuni ya kibiashara, tuna sehemu mbili ambayo tunafanya katika hicho. Sehemu ya kwanza tunafanya na makampuni ya nje ambayo tunafanya nayo kazi. Kuna maeneo mbalimbali ambayo tunaangalia, tunafanya utafiti bahari kina kirefu, utafiti sehemu za nchi kavu, ili kuona kwamba tunapata mafuta, tunapata gesi. Lakini sehemu ya pili ambayo ningesemea zaidi, ambayo tumeingia zaidi sisi mwaka 2015, ni kuona kama TPDC yenyewe ifanye biashara yenyewe. Na serikali imetukubalia hilo na imetupa maeneo manne makubwa ambayo tunaendea. Ya kwanza inasema Mnazi Bay kaskazini, lakini la pili nasema kuna kitabu kinaitwa 41B 41C kule ndani kabisa kwenye kina kirefu cha maji. Lakini la tatu kuna eneo fulani Songo Songo pia tumepewa. Lakini la nne tumesema pia si tuongoze eneo lingine liko huko Heaswe Mbele nchi kavu. Kwa ni maeneo ambayo sasa TPDC anasema na mimi niongoze nifanye biashara kwa kuchimba yamkini. Kwa sasa hivi tunatamani katika mwaka 2020 tuchimbe kisima kimoja kama sio viwili vya gesi ambao tunaamini tutapata tu na sisi. Kwa hiyo tunataka kuingia kwenye rekodi tuone kwamba TPDC walichimba zamani, lakini sisi kizazi hiki na sisi tunataka tuchimbe na tupate gesi. Itatusaidia kidogo katika maana ya gharama pia.
Gesi ama mafuta?
Kwa eneo ambalo tunachimba ni gesi zaidi, lakini inaweza katokea tukachimba tukafikiri gesi, kumbe ni mafuta pia.
Kwa hiyo mtendaji mkuu, pengine tutuweke sawa kidogo hapa. Utafiti wa gesi na mafuta unakwenda kwa pamoja.
Unafanana kabisa 100%. Ninachoweza kusema kwamba ni gesi ni kwa sababu nimeona nimegundua gesi pale, nimegundua gesi pale, nikasema nafikiri hata hapa nitapata gesi. Lakini unaweza kushangaa unasema unapata gesi, kumbe unapata mafuta hapa pia. Ni jambo linawezekana.
Kuna maeneo ambayo mpaka sasa tumeshabaini kwamba kuna uwezekano wa kupata mafuta.
Ya, yapo tu mengi tu. Kwa sababu dalili za mafuta unajua inakuwaje? Ambayo gesi au mafuta, utakuta huku nje kuna kuwa na aina kama mafuta yamekuwepo yanaonekana. Ambapo Tanzania hapo sehemu nyingi tu ambazo unaona kama hapa kama kuna mafuta, kwa tafuta utafiti.
Maeneo machache tutajie kwa naye kufuatilia sasa.
Yapo ukienda maeneo ya Tanga, ukienda maeneo huku Kilwa, yapo maeneo ambayo yameonekana yamekuwa nini. Ukienda maeneo kule Mtwara, kuna maeneo mengine yanakuwa na dalili kwamba mbona kama kuna mafuta, kuna kitu gani hiki? Ipo. Kwa hiyo katika kuangalia unaweza kutafiti sasa shida ya mafuta sasa, inawezekana kama hapo unaona hapa, lakini inawezekana kumbe ni kilomita 100 200 huko, ndio inakuwa kazi nyingine ambayo inakuwepo. Lakini pia tulivyochimba visima vingine, maana tumechimba karibu visima 96 98 karibu sasa. Unachimba chini, unaona kwamba hapa sijapata, lakini kuna dalili fulani ya mafuta hapa, inaelekea kwa sehemu nyingine. Kwa unaendelea kufanya utafiti kwamba labda sehemu nyingine ukipata utapata mafuta zaidi. Kwa hiyo tumeendelea. Tunatamani tunaamini kwamba siku moja na sisi tutakuja kugundua mafuta kama mafuta. Lakini zaidi ya hapo, lakini zaidi ya mafuta, lakini gesi yenyewe pia ni thamani kamili kabisa bila shida yote. Na ni kubwa.
Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo tunasema hivi karibuni tunaweza tukapata mafuta tukaanza kuchimba, bado haijawa wazi sana.
Hapana. Siwezi nikasema kama hiyo ndio kosa ambalo tunaliogopa hilo wakati wote kwenye utafiti. Huwezi kusema hapa ndipo nitakapopata. Mpaka ukipata hayafichiki. Kwamba itakuwa wazi, kila mtu atajua tu kwamba hey, tumepata mafuta au tumepata gesi, inakuwa ni wazi ambacho huwezi kukificha.
Naam.
Yeah.
Mtendaji mkuu, bila shaka kuna mradi mkubwa sana wa bomba la gesi kutoka Uganda kuja Tanzania hadi Tanga. Bila shaka uko chini yenu pia.
Ndio, sisi ndio washiriki wakubwa katika maana ya taasisi ndio.
Naam, hebu tueleze kidogo kwa ambaye anafuatilia mpaka sasa umeshafikia hatua gani na tunanufaikaje kama taifa?
Ya, nashukuru. Kuna faida nyingi. Nimesema kwamba sisi tunataka kuchimba maeneo ya Yesu mbele, si ndio? Mojawapo kubwa ambayo wawekezaji walikuwa wanaogopa kuwekeza maeneo hayo kwa kutafuta mafuta ni kwamba je, nikigundua mafuta hapa nitasafirishaje? Kwa hiyo mojawapo ambayo inakuja ni kimkakati kwamba tukijenga bomba kutoka Uganda kuja mpaka huku baharini itatusaidia maeneo yote ambayo yanaliza mafuta. Tutaanza kuwa na urahisi wa kuweza kuingia mle kwamba nikipata tu mafuta na mimi nitaingiza kwenye bomba. Hicho ni kimoja kikubwa sana kwa sababu ni uwekezaji mkubwa, ni karibu trilioni ngapi, katika karibu trilioni 7 trilioni 8 ndio kuwekeza kwenye hii bomba. Kwa sio kitu kidogo. Kwa hiyo hiyo ndio moja ambayo. Lakini cha pili ambacho ni uzoefu mimi wa kilomita 551 ambazo tumejenga kutoka Mtwara kuja mpaka Dar es Salaam. Kila palipopita bomba pamechangamka. Maana yake watu, yani kwa mfano kama ni chakula wanakuja kuuza watu chakula kwa kila mmoja, kama ni biashara ndogo ndogo, kama ni nguo, maeneo yote ambayo bomba limepita pamekuwa kibiashara. Kwa katika maana kwamba mzunguko wa pesa umeongezeka, umekuwa mkubwa. Hiyo unaona ni kubwa sana, ambayo ni kwa mtu wa kawaida kabisa kuna faida kubwa sana katika hicho bomba inapokuja hili hapa. Kutakuwa na shughuli mbalimbali ambazo zinakuwepo. Watakuwepo walinzi, watakuwepo nani, kutakuwa kufagia, kutakuwa kufanya nini, magari yatapita pale, yakipita tanua hiki itakuwa hiki na vitu mbalimbali. Naona kama ni faida kubwa sana. La kwanza kimkakati, kwa maana sisi tukipata mafuta tutaweka hapa, tutasafirisha ni kwa urahisi. Na kimkakati tumeanza maeneo hayo pia kutafuta mafuta na sisi. Kwa tukipata tupata. Lakini la pili, kutakuwa na shughuli za kiuchumi ambazo zitainua kazi za watu wa kawaida kabisa maeneo haya ndio.
Naam, mtendaji mkuu, kwa sababu ya muda wetu tunasema muda mara zote huwa hakunaga demokrasia inayoweza kutosha kabisa, kwa sababu mshale wa saa lazima uzunguke.
Ndio.
Kwa sababu ya muda wetu, pengine nchi yetu ina miradi mikubwa sana kwa sasa, pamoja na mkakati huu mkubwa sana wa kukuza uchumi wa nchi yetu kupitia sekta ya viwanda, lakini kuna miradi mikubwa ambayo serikali imewekeza. Kwa mfano mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge ni mradi ambao serikali imewekeza fedha na ni mradi mkubwa sana. TPDC kwa rasilimali ya gesi tulionayo, mnatarajia kunufaika kwa kiasi gani na kunufaisha taifa kwa kiasi gani? Mna uwezo wa kuongoza treni zetu za kisasa?
Ya, nashukuru kwa sababu hiyo leo wanaendelea kufanya hesabu. Lakini mojawapo ya si tupo tumeshaongea nao, wamesema itakuwa mojawapo ya Njia kwamba wanategemea kwamba itakamilika ile ya Stiegler's Gorge kwa kutumia umeme, lakini pia tumeongea nao sisi tunatoka hapa gesi, kwa sababu gesi ipo, kuna kuwa na gesi kuwepo, na kwamba tuna mpango wenyewe wa kuchimba kwetu, kunaweza kutumia kwa ajili ya umeme kwa ajili hiyo. Lakini hiyo ni moja kwa ajili ya kuzalisha umeme kwa upande kutumika sisi kama gesi, kwa kutumia gesi. Lakini lingine ambalo ni kubwa zaidi mimi kwangu katika hilo ni kwamba standard gauge ikiendelea, njia moja wapo tunasafisha gesi kwa njia ya matreni pia. Kwa maana yake tunakuwa na uhakika kwamba nikianzisha kituo hapa Dodoma, nikianzisha kituo kule Mwanza, si ndio? Naweka tu behewa langu, nasema itakuwa kila baada ya masaa 2 itakuwa inaondoka, masaa 3 itakuwa inapita, kuna natumia. Ndio moja wapo ambayo nataka kuiona kwamba ilituletee faida. Na katika fikra yangu napoongea juu ya Dodoma, ningependa sana kutumia treni kuleta gesi hapa kabla bomba lijaja. Maana bomba inakuwa ni gharama kubwa sana. Kwa mara nyingi unatumia kwanza kuleta treni, unatengeneza mabehewa maalum ya gesi, unakuwa unaleta huku, kila unaleta, unaleta. Kwa hiyo inakuwa ni bomba linalotembea. Kwa hiyo ni moja wapo ambao tunategemea sana inapokamilika hili SGR inakuwa na faida sana kwa Tanzania kusambaza gesi kwa mikoa yote huku.
Nilikuwa sijawahi kufikiria kwamba kumbe katika kukamilisha mradi huu mkubwa sana wa standard gauge wa reli yetu ya kisasa kabisa ambazo treni zitakuwa za kisasa pia zinakwenda, kumbe kuna fikra hizi za kuweza kusafirisha gesi yetu.
Sana sana, tena kubwa kabisa.
Mtakuwa mnaweza kuvusha mpaka, kwa sababu kama reli hii inaweza ikatoka Dar es Salaam mpaka mpakani kabisa Kigoma kule, mnaweza kuivusha Burundi, Rwanda.
Bila shida yote. Yaani inategemea tu na uhitaji tu. Unapiga hesabu tu unakwenda. Ni biashara. Ni sawa biashara.
Mmeshaanza kufanya utafiti wa soko?
Sawa kabisa, tumeshaanza. Tumeshaanza mikoa ya Morogoro, tumefanya Tanga kwa sababu nako reli itakwenda, si ndio? Tumefanya Moshi, tumefanya Dodoma, tunafanya Mwanza. Ndio mkubwa. Ukifanya Mwanza maana yake hata mikoa katikati tunayo unaifanyia. Kwa hiyo tunaenda kwa njia moja, kwa hiyo inakuwa kwa njia reli au kwa njia magari pia. Kwa hiyo tunafanya sasa hizi.
Naam. Mtendaji mkuu, miongoni mwa changamoto kubwa sana ambayo pia mwaka jana nakumbuka mlikutana na kamati ya bunge na ikawahoji ni namna gani TPDC mnajiendesha wenyewe, lakini pili ni namna gani TPDC inaweza ikalipwa baadhi ya madeni yake ambayo ilikuwa bado haijalipwa, ilitajwa na baadhi ya mashirika ambayo mlikuwa mnadai. Mwelekeo ukoje kwa sasa? Mmeshalipwa deni lenu?
Ya, niseme mambo mawili. Ni kweli tulianza kwa shida kidogo. Kwa hiyo lazima iwazi kwamba kama TPDC pia kwa pesa nimekuambia sasa hizi hela zetu kwa kweli ni nyingi. Tunapata hela ndio maana tunalipa kodi, tunapeleka pesa serikalini. Na nashukuru Mungu limefanyika kampuni la taifa la biashara na tunajisikia kwamba tunashiriki na sisi kwa ajili ya kuleta hiyo kama ni kodi, kama tunategemea tupande. Kwa saizi ile anasema mapato kwa mwaka mzima nimekuambia karibu bilioni 600, tunategemea katika miaka miwili ijayo trilioni 1. Lakini pili, mteja wetu mkubwa alikuwa ni TANESCO, ndio mkubwa. Ndiye mteja wetu mkubwa. Ambao mwanzoni tulikuwa na shida kidogo na wao walikuwa na shida katika nafasi ya kulipa, lakini nafurahi kwa sana nikasema ni mteja wetu mkubwa, lakini ndio mlipaji wetu mzuri kabisa namba moja kwa ajili yetu. Kwa tunaweza kulipa kodi, tunaweza tukalipa hata pesa huko serikali, tunasema ni kwa sababu TANESCO ameanza kutulipa vizuri kabisa. Pesa nyingi kabisa analipa vizuri kabisa.
Kwa TPDC kwa sasa haitetereki.
Kwa saizi hapana kabisa. Naamini kabisa bila shida.
Naam. Mtendaji mkuu, unaionaje TPDC katika miaka 5 ijayo au miaka 10 ijayo?
Ya, nashukuru. Kitu kimoja ambacho nimekuambia nasema TPDC imejengwa kama kampuni ya biashara. Sawa. Ya serikali. Kwa kitu ambacho nakiona kwa TPDC katika miaka 5 ijayo au 10 ijayo, mojawapo kubwa ambayo naiona kama TPDC itaendelea kupanda kimapato kwa sababu biashara ya gesi, kwa sababu itaendelea kulipa kodi, itaendelea kuleta hela nyingi serikalini. Nategemea. Hatutaki kuwa na utegemezi wa serikali, lakini tunategemea kwamba sisi tuone tushiriki katika uchumi wa nchi na kuweza kuweka. Lakini la pili ambalo lipo ni kwamba sisi tuna mradi wa LNG ambao ni kwamba kuleta gesi kutoka bahari kabisa nchi kavu na kuweza kuleta baharini kuweza kuleta nchi kavu. Tunategemea kwamba katika kipindi hiki ndipo tutakapoona pia LNG ikija ikiwa na faida. Gesi kubwa iliyokuwa baharini inakuja nchi kavu, alafu inaweza kuuza, kwa inaongeza mapato. Tuna mradi ambao zaidi ya bilioni 30 dola ambao utakuja Tanzania. Kwa kusema bilioni 30 maana yake kutumika hapa, maana yake ni shughuli nyingi kwa watu zaidi ya milioni, watu zaidi ya 15,000 kama wafanyakazi. Lakini ndicho ninachokiona katika miaka 10 ijayo, 15. Lakini lingine ambalo naliona Tumekuwa tukiagiza mafuta zamani tulikuwa tunaagiza mafuta na tulisaidia sana kwa kiasi kikubwa katika uchumi, na tunataka tuone kwamba pia tuwe msaada katika uchumi wa Tanzania, kwamba tuingie katika kazi ya kwanza kuagiza mafuta pia. Hiyo ni moja ambayo tunaliona pia katika miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo.
Na hilo mkakati wake mmeshauweka katika utaratibu sawa sawa?
Tunaendelea. Yamkini ukaja wakati wa budget, au kama sio budget basi mwaka ujao, lakini tunaendelea, tutafanya hivyo pia.
Itakuwa rahisi kiasi gani kwenu, lakini pia kuisaidia taifa?
Tuseme kuisaidia taifa, sio lazima iwe rahisi, lakini tutakuwa na nafasi ya kuisaidia taifa pia.
Bila shaka katika kila mradi kuna changamoto zake.
Ndio maana ndio nasema, lakini sisi hamu yetu ni kusaidia taifa. Tunajua imetokea miaka ya 80, miaka ya 90 imesaidia taifa, na tunaona hapa tunahitajika ili kwamba serikali iwe na uhakika wa kodi. Ndio moja wapo ambacho tunakiona kwamba tukifanya sisi kama TPDC, utegemee ukwepe kodi, utegemee ufanye nini. Kwa hiyo na tutaagiza katika ushindani, tunataka tuingie kwenye ushindani, tunafanya biashara, tutashindana hapo hapo tu.
Miundombinu ikoje katika kuagiza mafuta, uwezo huo mnao?
Safi kabisa, nashukuru sana. Ndio mpango uliopo sasa. Ndio kwamba moja wapo kwamba sasa hivi tulichonacho ni kwamba tunajenga, tumepata eneo Tanga, tunatafuta eneo Dar es Salaam, tupate maeneo, tuna eneo Morogoro, tuna eneo Makambako, tuna eneo Mpanda, tuna eneo Kigoma, tuna eneo Isaka, ili kwamba tutengeneze matanki ya mafuta, ili kwamba kija mafuta tunaweza tukaweka hapo. Kwa hiyo tukawa na nafasi ya kufanya kazi mbili, kwamba usalama wa mafuta yanayotumika kwa hapa nchini, lakini kufanya biashara unapoagiza basi nchi inapata faida katika maana ya uchumi unakuwa na stable, zaidi ya stable, lakini pia tutalipa kodi kubwa zaidi. Kwa hiyo naamini miaka 5, miaka 10 ijayo nitaona TPDC moja wapo walipaji wakubwa sana wa kodi, kama sio namba moja.
Nikushukuru sana mtendaji mkuu, kwa sababu ya muda, pengine kwa sekunde chache sana, kampuni ama mwekezaji ambaye anakutazama kwa sasa, kwa nini aje kwenu kutumia gesi na badala ya mafuta?
Okay, nashukuru, ni nzuri sana. Yaani faida iko wazi kwa sababu kwa mafuta manake zaidi ya asilimia karibu 30 ya bei ya mafuta ambayo tunatumia inapungua kutumia gesi. Kwa hiyo ni rahisi tu namna hiyo, yani biashara namna hiyo. Kama ulikuwa unalipa 100 utalipa 70. Kama ni gari ulikuwa unalipa 100 utalipa labda 60. Kama ni nyumbani, kama ulikuwa unalipa 54 utalipa 22. Hivyo tu rahisi namna hiyo.
Manufaa ni makubwa.
Ni makubwa katika nafasi yako. Kwa hiyo nafasi nzuri.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Nikushukuru sana.
Nakushukuru sana sana bwana.
Naam, nikushukuru sana pia mtazamaji wetu ambaye umekuwa nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki cha Tunatekeleza, kipindi ambacho hutoa fursa kwa mashirika ya umma, taasisi pamoja na wizara kuweza kueleza majukumu walionayo na jinsi wanavyoyatekeleza.
Asante sana, nashukuru.
Na ulikuwa ukimfuatilia kwa kina tangu mwanzo ni Mhandisi Kapuulya Musomba, yeye ni kaimu mtendaji mkuu wa shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC, ambaye ameeleza mikakati walionayo na miaka 10 jinsi anavyoitazama TPDC na jinsi itakavyoweza kusaidia taifa letu la Tanzania. Jina langu ni Joseph Bora, kwa niaba ya wote niseme asante na hadi wakati mwingine katika kipindi hiki cha Tunatekeleza.